Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakutana kupata vizuri ambayo kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na breaking news kutoka kwa Hamisa Mobetto pamoja na mpenzi wake Kevin. Kwa mara ya kwanza kabisa kama tulivyokuwa tunasema kwamba jamani, hili penzi la Hamisa pamoja na Kevin basi linaenda viral day after day. Siku ya jana bana, usiku mida ya night kali, Hamisa Mobetto alienda kumpokea mpenzi wake ambaye ni Kevin. Yaani Kevin kiukweli ni mwamba ambaye kiukweli amependa. Yaani kama ni kupenda basi amependa kwelikweli, na amependa amefika kwa huyu mwanamke. Yaani kifupi ni kwamba hasa hivi unaposikia kwamba mtu ameamua kupenda kila kitu, amempenda Hamisa, amependa mpaka na watoto wa Hamisa Mobetto, na mwanaume anafunga safari kutoka China anamfuata mwanamke wake hapa Tanzania. Just imagine, juzi naweza kuleta taarifa hiyo kwenye page yake ya Instagram akionekana yupo kwenye ndege, alikuwa kwenye shirika la ndege la Turkey Airlines, na hapa ameshaingia Bongoland. Kuna video ambayo inaonyesha Hamisa akiwa yupo na mwanamume wake anatembea. Hebu tuangalie kwanza video afu tuone pia watu wanasema nini, na Kevin amesema nini kabla ya watu kuongea, kutoa maoni yao. Unajua amezungumza pale airport alipofika, akawa anajaribu kuulizwa baadhi ya maswali, amekutana wapi na Hamisa, lakini mpaka sasa hivi ana mpango gani na Hamisa Mobetto, kitu gani amependa kwa Hamisa, ana muda gani amekutana, yani kila kitu, na mimi nitakusogezea kama kawaida. Kama tutakuangalia Kevin bana, baada ya kufika airport aliweza kuulizwa maswali mawili matatu, na akaulizwa kwamba alikutana naye wapi. Akasema kwamba alikutana naye Hamisa Mobetto miezi 4 iliyopita. Manake mahusiano yao kumbe hayana muda mrefu. Miezi 4 nyuma, manake ilikuwa ni mwezi kama wa 5 hivi. Wa asimu ni mwezi wa 8, ilikuwa kama vile mwezi wa 4. Kwa mwezi wa 4 ndo alikutana Hamisa Mobetto pamoja na huyu mume wake ambaye ni Kevin. Hamisa akawa wamekutana kwenye ndege, wakabadilishana mawasiliano, wakapiga stori mbili tatu hivyo kama kawaida, maisha yakaanzia pale ya mahusiano yao. Kwa hiyo baada ya hapo ndo sasa hivi unaona Kevin yuko na Hamisa Mobetto na penzi linaonekana kuwa la moto kweli kweli. Mwamba atafunga safari kutoka China anakuja kwa ajili ya mwanamke wake. Lakini pia akauliza kwamba labda una mpango gani kuwa na Hamisa Mobetto? Una mpango gani kuwa na Hamisa Mobetto? Yeye akasema kwamba kikweli anatamani, kwa sababu Hamisa ni mwanamke ambaye ni mzuri, ni mwanamke ambaye anavutia, ni mwanamke ambaye kiukweli anampenda kwa dhati, so anatamani kuwa naye kila mahala ambapo yeye atakuwa, manake yuko tayari hata kufunga naye ndoa, si kuacha tu kwamba eti waishie tu kwenye kufanya mapenzi afu waje waachane. Mwanaume anakwambia yeye anatamani kuwa naye sehemu yoyote ambapo atakuwa anaenda, anampenda kweli kweli. Lakini pia watu wanahisi huenda this time Kevin akaja kuwa amekuja kuposa moja kwa moja, amekuja kuchumbia moja kwa moja, kwa sababu kuja hadi nyumbani lengo lake huenda ni kutaka kujua familia ya Hamisa Mobetto ipoje, na ikiwezekana kuweza kutoa mahali kabisa mambo yaweze kuwa safi safi. Kitu kingine, kitu ambacho ameweza kuulizwa huyu mwamba ni kuhusiana kama ana watoto. Yeye pia akasema kwamba nope, hana mtoto. Kwa jamaa yupo tu bado yuko hajabahatika kupata mtoto, maanake huenda tutegemee mtoto wa kwanza akampata kutoka kwa Hamisa Mobetto. But kitu kingine ambacho kaulizwa ni kuhusiana kuwaona au kuongea na wale watoto ambao ni watoto wa Hamisa Mobetto, nikimzungumzia Baby Fans, lakini vile vile D Dylan, mtoto ambaye wa Diamond. Yeye mwamba amesema kwamba yes, huwa anaongea nao kwenye video calls, watoto wanaongea nao safi safi vizuri sana na kapenda kweli kweli. Karibu sana Tanzania Kevin, sisi ni Watanzania, tunakukaribisha sana kwa sababu ndo mara yako ya kwanza. Njoo enjoy, karibu, tembelea sehemu tofauti tofauti, uweze kuenjoy kweli kweli. Nchi hii imejaa burudani za kutosha. Timu Hamisa this time naona Ni watu ambao wana furaha ambayo sio kifani. Baada ya kuona Kevin kafika na kamfata mwanamke wake. Hamisa ndo alianza akawa na post akasema kama jamani, nimekumisi, naomba uje, njoo nichukue basi, njoo nichukue. Wasikwamba Likilozee saa hizi anasonya tu huko aliko jamani. Ningempata huyo jamani, mimi mambo yangu yangeenda vizuri mno. Hamisa hongera sana, this time naona umeupiga mwingi kweli kweli. Wasema huyu Hamisa anavyocheka kama anatangaza tangazo la Colgate. Wasema kwamba jamani, ndo anaamka kwenda haja kubwa, kumbe shame darling kawasili na wala mshtui, sio vizuri jamani, mimi sijapenda kabisa. Wasema ningempata mimi huyu mwanaume kiukweli raha ingekuwa ni ya milele. Wasema I say huyu ni mwanaume sasa, ukisikia wanaume ndo kama hawa. Kwa hiyo leo Hamisa anaikeshea, elewa neno jamani, kuikeshea. Wasema jamani, kama furaha ingekuwa ni binadamu basi Hamisa Mobetto kwa sasa ndo mwanamke mwenye furaha kuliko mwanamke yeyote duniani. Yaani kiukweli. Alafu pia amepata mwanaume ambaye ni mwanaume kweli, sio utani. Yani she is so beautiful. Lakini pia kitu ambacho ameulizwa huyu mwamba nimesahau, aliulizwa kwamba kuhusiana na kipindi anakutana na Hamisa alikuwa anajua kama ni maarufu kiasi hiki. Yakasema kwamba kiukweli alikuwa hajui kama Hamisa ana umaarufu kiasi hiki, lakini ndio hivyo sasa kashajua mwanamke wake ni bonge ya superstar, ame superstar, yani manake ni bonge la mtu maarufu kweli kweli. Mambo ni mengi, mambo ni hatari. Unaambiwaje? This time kumekucha, kumekucha na kumekucha kweli kweli. Watu wanaenjoy jamani, mambo ni hatari. Wanasema kwamba hii inaitwa iga ufe, hii inaitwa iga ufe. Mwanamke lazima aonyeshe jinsi gani ambavyo unamjali mwanaume wako. Hii kitu mimi itanipa furaha maisha yangu yote. Hawa wanapendana kweli kweli. Wanasema kwamba Hamisa umepata mwanaume jamani, kama ni mwanaume basi umepata, hongera sana kwako. Mungu akuongoze na usije ukachika. Sasa this time tumempata shemeji wa ukweli. Wenye wivu lazima wajinyonge Hamisa, watakufa na vijiba vya roho. Najua kina Juma Lokole wanasonya, lakini ndio hivyo, Mungu amekubariki, acha uwaonyeshe, uwanyoshe na uwafundishe kwamba Mungu hatoki kijijini kwao. Mungu ni mkuu kuliko chochote. Big up sana Hamisa, God is good all the time. Jamani, hizo ni baadhi ya comments za watu. Tuna maoni gani? Kama umetoka kwa channel support, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel pendwa ya 2GETHER Online, basi usisahau kusubscribe kwa kabisa na kupata zote sisi tunapata nazo kila wakati. Kutana baadaye, ndipo Mola akijali kwa taarifa nyingi zaidi.